Katika kitabu cha Matthew. Leo tuko Matthew chapter 5 verse 13, chapter 5 verse 13 to verse 16. Hapo ndipo tutafanya siku ya leo. Matthew 5:13 to 16. Last week tuliangalia the Beatitude, na one of the Beatitude ambayo ili stand out na ambayo nimekuwa nikifikiria hii wiki ni yenye ilikuwa inasema ya kwamba blessed are the poor, are pure in heart, for they shall see God. Na tukaona ya kwamba Yesu alikuwa anasisitiza sana tuwe na mioyo ambayo imetakasika, mioyo ambayo ni safi. Maana tukiwa na mioyo misafi, hata mikono itakuwa misafi. Bwana yetu asifiwe. Tunaweza kuwa na mikono misafi lakini mioyo si misafi. Lakini wakati tutakuwa na mioyo misafi, hata mikono itakuwa ni misafi. Unajua inamaanisha namna gani? Inamaanisha hata matendo, hata actions zitakuwa ni actions ambazo ni action safi. Bwana yetu asifiwe. Kwa hivyo tuzidi kuomba Bwana aendelee kuguza mioyo yetu, aendelee kusafisha mioyo yetu. Najua kuna mhubiri alikuwa anasema ya kwamba moyo ni kama kale ka kitu kanaitwa namna gani kale tukichinja aidha kuku tunatoa, kanaitwa namna gani? Kwa Kikuyu inaitwa kaigangio, Kiswahili inaitwa namna gani? Gizzard. Hiyo ni hiyo kweli, Jimmy unasema kweli? Kale tunatoa Gizzard. Yeah, sasa ukichinja, ukitoa, ukiosha unapata bado kako na uchafu, unaendelea kutoa maana kako na kamejikunja kunja, si ndio? Sasa uchafu mwingine unaenda unajificha hivyo, uchafu unaenda unajificha hivyo. Mioyo pia iko na mambo inajificha jificha ndani, lakini jinsi tunaendelea kusikia neno la Bwana, jinsi tunaendelea kumkaribia Bwana, ndio tunaendelea tukiosha mioyo yetu. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Na Bwana atusaidie tuendelee kuosha mioyo, tuendelee kuandaa mioyo, mioyo iendelee kubadilika ili hata mikono yetu iendelee kukua inafanya mambo ambayo inampendeza Bwana, na sio mikono tu, hata miguu. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Na unajua moyo unakuwa umejificha sana. Ni Mungu tu anaona moyo. Ni Mungu tu anaweza mulika aone moyo. Lakini kuna neno la Bwana tunaweza litumia kumulika kuona moyo. Sasa katika Matthew 5:13 to 16 nasema hivi: you are the salt of the earth, but if salt has lost its taste, how shall its saltness be restored? It is no longer good for anything except to be thrown out and trampled under people's feet. You are the light of the world. A city set on a hill cannot be hidden. Nor do people light a lamp and put it under a basket, but on a stand, and it gives light to all in the house. In the same way, let your light shine before others, so that they may see your good works and give glory to your Father who is in heaven. Bwana yetu asifiwe. Sasa katika utangulizi wa hili neno ama katika mahubiri ya Yesu ambao tulisema ya kwamba chapter 5 until chapter 7 ni mahubiri ambayo Yesu alikuwa anahubiri, na tukasema ya kwamba from verse 1 to verse 16 ni matangulizi ya hii mahubiri. Sasa katika hii matangulizi Yesu alikuwa anawaambia wale ambao ameita, akawaambia ya kwamba repent for the kingdom of God has come. Sasa wakati alikuwa anawaita, wakati walikuja, akaanza kuwaambia ya kwamba the first verse 1 to verse 13, verse 12 alikuwa anawaambia characteristic za kukaa katika huu ufalme. Sasa tena akawaambia ya kwamba wao, akawalinganisha na vitu viwili. Ya kwanza akawaambia kwamba wao ndiye chumvi ya Ni dunia ama ni ulimwengu? Ulimwengu. Bwana yetu asifiwe. Na hakusema ya kwamba you are like. Nataka uangalie hivyo. Hakusema nyinyi ni kama chumvi, nyinyi ni kama chumvi. Alisema nyinyi ni chumvi. Kuna utofauti hapo. Kuna tofauti ya kusema ya kwamba nyinyi ni kama chumvi ya ulimwengu na kusema ya kwamba nyinyi ni chumvi. Na wakati alikuwa anasema nyinyi ni chumvi, inaweza kuwa ni vizuri kuangalia wakati ule na wakati huu chumvi inatumika kufanya nini. Kama sisi ni chumvi ya ulimwengu, basi lazima tujifunze kutoka kwa chumvi, tuone chumvi huwa inatumika kwa namna gani, ili tuone tukisema ya kwamba sisi ni chumvi ya ulimwengu, hiyo inamaanisha nini kwetu. Na wakati nilikuwa naangalia katika matumizi ya chumvi, nikaona number one, chumvi wakati ule na pia na wakati huu huwa inatumika for preservation ama kuhifadhi. Na watu wakitaka kitu kama nyama ama samaki isiharibike, kuna venye walikuwa wanaweka chumvi, wanaimwagilia chumvi na inaweza kaa, yani inakuwa preserved ili isiharibike. Na kule kupreserve ni ya kwamba ni kuprevent bacteria zisiweze kukua ama zisiweze kugrow. Kwa hivyo hiyo chumvi, hiyo nyama inakuwa ya kwamba kama ilikuwa iharibike na siku moja, inaweza ongeza, haitaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Hata kitambo hakukuwa na mambo ya mochari. Watu walikuwa wana preserve the bodies wakitumia vitu kama chumvi, ili wanajaribu kupreserve ili at least iendelee kukua fresh na iendelee kuwa seasoned. Kwa hivyo chumvi kazi yake moja ni kupreserve. Kazi nyingine nilikuwa naona ya chumvi, chumvi inaweza tumika kama medicine ama kama health. Inaweza tumika ikiwa ya health, inaweza tumika kama dawa. Hata mtu akikatwa unaona ya kwamba anawekewa chumvi, maana inatumika kama dawa. Hata chumvi inaweza tumika hata kuondoa harufu mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Si mnajua kitambo kidogo kama mtu hana dawa ya meno alikuwa anaambiwa atumie nini? Chumvi, si ndio? Na inatoa harufu. Kwa hivyo chumvi iko na umuhimu wake, na kuna mambo ambayo inatengeneza katika mambo hali ya kawaida. Sasa Yesu alikuwa anazungumza na anatuzungumzia, atuambia ya kwamba nyinyi ni chumvi ya ulimwengu. Kwa hivyo kama sisi ni chumvi ya ulimwengu, sisi ndio tuna preserve ulimwengu. Sisi ndio tuna make sure ulimwengu umekuwa preserved. Sisi ndio tuna make sure ya kwamba harufu mbaya haimo katika ulimwengu. Bwana yetu asifiwe. Harufu mbaya ambayo inaweza mchukiza Bwana, sisi ndio tunakuwa ya kwamba tukiingia mahali tunakuwa chumvi. Kama maeneo ya Matasia, tukiwa hapo tuna neutralize, tuna make sure ya kwamba tumepreserve, tunatangaza tuna make sure ya kwamba kitu ambacho ni bacteria haziendelei. Tuna make sure ya kwamba mambo yamekuwa hayaharibiki, maana sisi ni chumvi ya ulimwengu. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Na sisi sio kama chumvi, sisi tunafaa kuwa chumvi ya ulimwengu. Bwana akituweka kwa ofisi mahali, tukiingia mahali pale, kama kuna mambo ilikuwa inaharibika, kama kulikuwa kuna mambo ambayo haiendi vizuri, kama kulikuwa na harufu ambazo hazikui sawa, tukiingia mahali pale ni chumvi imeingia. Kwa hivyo mambo ianze kwenda sawa. Bwana yetu asifiwe. So Yesu akawaambia ya kwamba nyinyi ni chumvi ya ulimwengu. Anasema tena, lakini chumvi ikipoteza ladha yake inaweza rejeshaje? Kwa hivyo ni kuoneshana ya kwamba hata kama tuko chumvi, kuna uwezekano mtu apoteze ladha yake.
Kuna uwezekano chumvi ipoteze ladha yake. Na hiyo ni kitu kingine cha kuona ya kwamba tukiwa kama chumvi, sisi ni wa kuweka ladha. Ukikula chakula ambayo haina chumvi, utasikia ina taste, haitest vizuri. Sisi ndio tunafaa kuweka ladha katika maisha ya watu, katika familia, katika jamii, as a society. Sisi ambao Bwana ameacha hapa duniani, sisi ndio tunaweza kuwa tunaweka ladha. Lakini alikuwa anauliza, sasa chumvi ikipoteza ladha yake inaweza rejeshwa namna gani? Na anasema ya kwamba kama chumvi imepoteza ladha yake, it is no longer good for anything except to be thrown out and to be trapped under people's feet. Kwa hivyo wewe kama chumvi ukipoteza ladha, basi Biblia inasema ya kwamba sasa wewe hauna kazi ingine, you are no longer for anything good. Na ni kutupwa na kukanyangwa chini ya miguu ya watu. Bwana yetu asifiwe. Kwa hivyo kuna uwezekano hata kama Bwana anatuita sisi ni chumvi, tunafaa tuchunge tusipoteze ladha ambayo tunafaa kukua nayo. Bwana yetu asifiwe. Kwa hivyo umuhimu wa chumvi sio kuwa white ama ile ingine ya mifugo ni ya red. Umuhimu wayo sio kuwa na hiyo kara, ama umuhimu wayo hata sio kuwa wingi. Umuhimu wayo ni kuwa na ladha. Bwana yetu asifiwe. Unaweza kuwa kachumvi ni kadogo, lakini bado kako na ladha. You have a quantity of salt, kadogo tu kako na ladha, lakini you have another big quantity of salt ambayo imepoteza saltness. Sasa hiyo haina umuhimu. Aka kadogo kako na ladha, kako na umuhimu kuliko hii nyingi ambayo ni nyingi lakini haina ladha. Kwa hivyo umuhimu wa chumvi, it is not about its quantity, it's about its taste and its saltness. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunafaa tuambie Bwana atusaidie na tuchunge tusipoteze taste yetu, tusipoteze the saltness yetu. Na hiyo maandiko inatuonyesha waziwazi kuna uwezekano ya mtu kupoteza the saltness, na ikipotezwa kuirudisha ni ngumu, umuhimu wake unaisha. Sasa inakuwa ni itupwe chini ikanyangwe. Bwana yetu asifiwe. Naomba usipoteze your saltness, usipoteze utamu wako, usipoteze umuhimu wako, usipoteze ile ladha ambayo Bwana ameweka ndani yako. Kanisa la Bwana, tusipoteze ladha, tusipoteze ile ladha ambayo Bwana ametuweka, ya kwamba tunaweza kuingililia kitu ambacho kilikuwa kibaya kinakuwa kizuri, maana tumebeba ladha, tumebeba kitu fulani ambacho kinaleta ladha katika dunia. Kama jamii ilikuwa imepoteza ladha, ni kuingia tu, tukiingia tu hiyo ladha inaanza kurudi, maana kuna kitu ambacho tumebeba ambacho kinahitajika katika ulimwengu. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Si ladha yako iendelee kuongezeka katika jina la Yesu. Hata kwa jamii ladha yako iendelee kuongezeka. The more ladha uko nayo, the more valuable uko utakuwa. Bwana yetu asifiwe. Maneno yako yakuwe na ladha, inatengeneza, haiharibu. Bwana yetu asifiwe. Jambo la pili ambalo alilinganisha verse 14, aliwaambia ya kwamba you are the light of the world, nyinyi ndiyo nuru ya ulimwengu. Na akasema a city set on a hill cannot be hidden, nor do people light a lamp and put it under a basket, but on a stand, and it gives light to all in the house. Akasema ya kwamba nyinyi ndiye nuru ya dunia. Na ukisoma katika I think John chapter 8 verse 12, Yesu mwenyewe alisema ya kwamba I am the light of the world. Na ukisoma katika I think John chapter 1 verse 4 inasema ya kwamba In him there is life, and his life it is right to the men. Maybe tunaweza angalia hiyo ili ni quote vizuri. John chapter 1 verse 4. Nasema hivi: In him was life, and the life was light of men. The light shines in the darkness, and the darkness has not overcome it. Bwana yetu asifiwe. Ndani yake kunako na uhai, na huo uhai umebeba mwangaza. Bwana yetu asifiwe. Na anasema ya kwamba nyinyi ndiye nuru ya dunia. Na sasa nataka ujue one purpose ya nuru ni nini? One purpose ya nuru, hata kenye huwa tunatafuta stima, tunatafuta taa, ni kwa sababu kuna nini? Kuna nini? Kuna giza. The reason why we look for light, the reason why we decide kukuwe na light ni kwa sababu kuna giza. Na nuru ni ya kufukuza giza. Bwana yetu asifiwe. Nuru kazi yake ni ya kufanya nini? Ni ya kufukuza nini? Giza. Na sasa Biblia inasema ya kwamba sisi ndiye nuru ya ulimwengu. Kwa hivyo tukiwa nuru ya ulimwengu, kazi yetu ni kufukuza giza. Tukiingia mahali pako na giza, hiyo giza inafaa ifanye nini? Iondoke. Bwana asifiwe. Na katika John 1:4 inasema ya kwamba hakuna wakati giza imewahi shinda nuru. Kwa hivyo tukiwa sisi ndiye nuru ya ulimwengu, basi sisi ulimwengu unatuhitaji, maana ulimwengu umejaa giza. Bwana yetu asifiwe. And how come sisi ndiye nuru? Ni kwa sababu Yesu ako ndani yetu, na Biblia inasema ya kwamba Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Praise the name of the Lord. Sijui kama unawahi ingia kwa mambo ukijiangalia wewe mwenyewe unaona tu giza. Yaani unashindwa mbele ni wapi, nyuma ni wapi, ukiangalia tu hayo mambo yote yamejaa giza. Sasa siku ya leo tunaomba, maana sisi kulingana na maandiko, na tunapata maandiko yanatuambia kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Sasa tutaomba ya kwamba nuru iweze kukushukia. Bwana yetu asifiwe. Maana sisi tumebeba nuru, na duniani kuna giza. Duniani kuna mambo ambayo inakaa giza, ambayo wa mtu katika giza, hata kutembea kuna kuanga na shida. Giza iko na hatari yake. Kwa nini huwa uogopi mchana, lakini ikifika usiku unaanza kuogopa? Na ni ile nje tu umeshinda mchana mzima, lakini wacha ifike usiku, unasikia hautaki kutoka nje. Na juzi nilikuwa nawaambia na age ya kina Viki, nilikuwa nawaambia hivi, kitambo kulikuwa na giza nyingi sana. Sijui kama wale ambao sisi ni wa ile kitambo, si kitambo kulikuwa na giza nyingi sana kuliko siku hizi. Siku hizi ni kama giza haiko sana, sio? Ama mnaona namna gani? Kulikuwa na giza ambayo tulikuwa tunasema inaweza kula mtu, ama namna gani? Lakini siku hizi ni kama giza hakuna sana. Sasa kwa nini kitambo watu walikuwa wanaogopa kukiingia giza, lakini mchana umeshinda huko? Maana giza iko na uoga yake. Bwana yetu asifiwe. Lakini Biblia inatuambia ya kwamba duniani kuko na giza, lakini sisi ndiye nuru ya dunia. Bwana yetu asifiwe. Kunaweza, unajua hata gizani haujui njia iko wapi. Siku hizi ni kuzuri, njia ziko. Kitambo njia kalikuwa ni kebamba na kwa kichaka. Sasa kupata hako kanjia kako wapi gizani, unaweza jipata umepotea. Bwana asifiwe. Lakini siku hizi kuko na mwangaza. Wale watu ambao wameiona giza wanajua wanajaribu kunishika vizuri. Hata tujaribu kupaintia akina Jimmy na akina Victor na akina Muthoni giza venye inakaa. Bwana yetu asifiwe. Ukiingia kwa giza unashindwa utapitia wapi, maana hauoni njia mahali iko. Kwa hivyo one thing about giza, hata direction unaweza poteza.
Haujui utaenda hivi, haujui. Ni kuzuri siku hizi kuko na landmark, unaweza kuwa ukifika kwa ile nyumba una turn hivi. Sasa wakati ule wa kitambo hata hakuna landmark, ni kwa kichaka, ni kichaka na ni giza. Bwana asifiwe. Sasa si unaona hiyo mambo ni ngumu, kichaka na giza. Sasa unashindwa utaelekea wapi? Lakini Biblia inasema ya kwamba sisi ndiye nuru ya ulimwengu. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Na nuru ikiwaka haiwezi zimika. Nuru ikiwaka haiwezi, giza haiwezi overcome. Na kama sisi ndiyo nuru ya ulimwengu, na kama sisi ndiyo chumvi ya ulimwengu, siku ya leo Bwana atusaidie. Mahali popote watu wa Mungu wana experience giza, sasa kuwe na nuru katika jina la Yesu. Kuwe na mwelekeo. Unajua nuru, giza inaleta confusion. Giza inaleta uoga, maana haujui hata nini iko hapa mbele. Giza inaleta kuchanganyikiwa kwingi. Giza inaleta haujielewi. Haujui, hauna mbele ama pia hauna nyuma. Lakini Biblia inasema ya kwamba sisi ndiye nuru ya ulimwengu. Bwana yetu asifiwe. Siku ya leo watu wa Mungu wapokee nuru kwa wingi, wapokee mwangaza kwa wingi katika jina la Yesu Kristo. Kuwe ya kwamba giza hakuna mahali ambapo haitatukula, haitatumeza, hatutajikwaa katika giza, lakini tutatembea katika nuru. Bwana yetu asifiwe. Kwa hivyo hiyo Yesu akaanza kuambia ya kwamba nyinyi kama mumeingia katika ulimwengu, ufalme huu na ambao tunaingia kwa kunyenyekea na kwa kutubu, nyinyi sasa ndiye chumvi ya dunia na nyinyi ndiye nuru ya dunia. Bwana yetu asifiwe. Naomba tuwe na miguu yetu kwa hiyo neno, tumwambie Bwana leo tumekubali kuwa chumvi ya dunia, na tutangaze ya kwamba mahali ambapo palikuwa na giza sasa pawe na nuru katika jina la Yesu. Mahali ambapo palikuwa pamejaa giza totolo, sasa kukuwe na nuru kubwa, maana tunajua ya kwamba Yesu ndiye nuru yetu na sisi ndio tunabeba hiyo nuru, na ni kuitangaza tu. Na unajua nuru, hata nuru ya miaka giza ya siku nyingi, mwangaza tu ukiakishwa pap, hiyo giza inaondoka, and it cannot overcome. Darkness cannot overcome the light. Bwana yetu asifiwe. Enda mbele za Bwana, mshukuru Bwana kwa kukufanya chumvi. In that family that you are, katika hiyo kijiji ambao unakaa, katika hayo mambo maeneo ambao unakaa, wewe ni chumvi. Mambo ambayo ilikuwa inataka kuharibika, sasa wewe ndiye chumvi, haitaharibika, maana wewe uko mahali pale. Mambo ambayo yalikuwa yanakaa, sasa hii imeharibika, haina mwelekeo. Wewe ni chumvi katika jina la Yesu Kristo. Mahali kulikuwa na giza, pokea mwangaza, pokea mwangaza. Mambo ambayo yalikuwa yamechafuka, yanakaa giza, yanakaa haina mwelekeo, yanakaa confusion, pokea mwangaza wa Bwana, pokea nuru ya Bwana, uangaze katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunapokea. Let our saltness iendelee kuincrease. Let our saltness continue increasing in the name of Jesus. Katika maisha ya watu wako Bwana, kule kulikuwa kuna mambo yanakaa kuisha, mambo yanakaa Bwana kukufa, mambo yanakaa kunuka Bwana, tunatangaza siku ya leo the saltness of thee in their lives katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza chumvi, natangaza ladha kwa maisha ya watu wako, natangaza ladha kwa familia na jamii za watu wako katika jina la Yesu Kristo. Natangaza mwangaza, natangaza Bwana mwangaza kwa maisha ya watu wako, natangaza kuwe na mwelekeo, natangaza kuwe na uhai katika jina la Yesu Kristo. Giza ya kila aina, giza ambayo inataka kumeza watu wako, giza ambayo inashtua watu wako Bwana, na itangazia kufika mwisho Katika jina la Yesu Kristo, I declare the light of God. Natangaza kuna nuru gizani, kuna nuru gizani katika jina la Yesu. Kuwe na nuru kwa watu wako, kuwe na mwangaza kwa watu wako, kuwe na saltness kwa watu wako katika jina la Yesu. Naondoa kuchanganyikiwa, naondoa Bwana kuchanganyikiwa katika jina la Yesu Kristo. I speak, Lord my Father, there shall be test in the life of your people. There shall be light in the life of your people in the mighty name of Jesus. Bwana ni asante, maana unaachilia mwangaza, unaondoa mambo ambayo ni ya kuharibika, unaondoa mambo ambayo Bwana ni ya kuisha.